Na mtazamaji, tukisalia tu kwenye taarifa hiyo yake Felix Wanjala, tuweze kupata Kurunzi na Robert Wanyonyi.
Based on the responsibility you bestowed on me, Jared Okello, MP for Nyando, Zaheer Jhanda, Honorable Onesmus Ngogoyo, and Honorable Njeri Maina, we are here to declare the results as follows, Honorable Speaker. The nays, 44. Abstentions, 1. And the ayes, 281.
Na karibu kwenye Kurunzi ya Tandao. Mimi ni Robert Wanyonyi. Makamu aliyefutwa kazi Rigathi Gachagua ameketi kwenye mahojiano ya redio zinazopeperusha matangazo eneo hili la nchi magharibi ya Kenya, lakini ilivyo desturi akakosa kuzungumza na watu na badala yake maneno yakamtoka. Tunasema maneno yalimtoka kwa sababu ya kauli alizotoa zinazoonyesha kwamba ni kiongozi asiyeheshimu watu ifaavyo. Ndiyo tuulize, mbona Gachagua akafikiria kwamba wapiga kura wa eneo hili ambao wamepokea Rais William Ruto kwa mikono miwili wanaweza kumsikiza yeye, hasa baada ya kudai kwamba wanadanganywa? Tuchukulie hivi, mtu anayedanganywa ni wa aina gani? Jawabu kwa swali hilo ni kwamba yeyote anayedanganywa ni jamaa asiye mwerevu. Tuulize tena, je, Gachagua anawachukulia jamii za eneo hili kuwa zisizotafakari haraka ili kuelewa udanganyifu unapoandaliwa? Kwenye kikao hicho cha Jumanne, Gachagua amesema jamii za magharibi ya nchi zinatumika vibaya na Rais William Ruto. Akadai jamii ni kama kuku anayetupiwa mbegu na hali mtego upo karibu.
You can ask for the presidency na mtapewa. You can ask for the deputy presidency na mnapewa.
Akiwa amejibebea nakala za kile alikitaja kuwa mkataba uliosainiwa baina ya chama cha UDA na viongozi kutoka eneo la Magharibi, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, wakati wa kujiandaa kwa uchaguzi mkuu uliopita.
You can ask for anything because you are united. Lakini mkiwa tu ni watu tu ya kutumika, ni watu ya kutumia, ya kupitia kwa broker, mkienda kwa Kenya mtakwama miaka yote. Mtakuwa kazi yenu tu ni kukaa kupigia wengine kura, alafu mnakaa pale mnangojea salamu.
Gachagua alihesabu ahadi akadai barabara kilomita 1000, akadai nyadhifa kadhaa za kazi serikalini.
Msanga lile Mheshimiwa Riggy kuna siasa.
Gachagua vilevile alidai kwamba Rais Ruto amewalaghai jamii ya Mulembe kwa kutowapa asilimia 30 ya nyadhifa kwenye baraza la mawaziri. Akadai kwamba mbali na wadhifa wa waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula, eneo hili la magharibi lilifaa kupewa wizara nyingine 6 kati ya 22 zilizopo. Alidai pia kwamba ilikuwapo ahadi ya kufufua kampuni za Mumias na Nzoia, lakini bado hazijafufuliwa. Kutokana na hilo, amewataka wapiga kura kutoka eneo la magharibi kutokubali ahadi mpya ambazo Rais William Ruto anazitoa kwa eneo hilo, badala yake washinikize kuondolewa kwake mamlakani.
You can ask for the presidency na mtapewa. You can ask for the deputy presidency na mnapewa. You can ask for anything because you are united. Lakini mkiwa tu ni watu tu ya kutumika, ni watu ya kutumia, ya kupitia kwa broker, mkienda kwa Kenya mtakwama miaka yote. Mtakuwa kazi yenu tu ni kukaa kupigia wengine kura, alafu mnakaa pale mnangojea salamu. Musanga lile
Mheshimiwa Riggy G, kuna siasa.
eh.
Mheshimiwa Riggy G, kabla Pakule aulize swali.
Lakini za salamu za kawaida.
Na Musaka.
Mtakuwa tu hiyo ni kazi yenu.
Haya mambo matatu. Ya kwanza, broad-based government, rais aliona ya kwamba iwe baada ya haya yote kufanyika wamsaidie kufanya kazi. Sijui kama unaunga broad-based government, kazi inaendelea ama haiendelei.
Kuna kazi, hakuna kazi inaendelea.
Jambo la pili,
Tumkumbushe jamaa huyu ambaye alifutwa kazi ya naibu wa rais kwamba ametokwa na maneno badala ya kuzungumza na wapiga kura wa eneo hili. Iwapo angefanya utafiti kiasi, angejua kwamba kwa mara ya kwanza tangu Kenya kupata uhuru, wakulima wa miwa wamepewa bonus kutoka kwa jasho lao.
Tumesema na wakulima kadhaa wa miwa katika eneo hili na wamefurahia hilo, ikiwa ni ishara kwamba kampuni za miwa za Mumias na Nzoia zipo njiani kufufuka na zitawafaa.
Wale wa majani walikuwa wanalipwa, wa kahawa walikuwa wanalipwa, na sasa sisi wenye miwa amefanya vizuri kutulipa. Sasa sisi kama mimi mwana Kenya ninashukuru sana rais kutupea ile pesa ya bonus na Gachagua. Sasa sisi yeye ni mtu wa uongo, anasema uongo. Sasa tumeona ukweli wa Ruto.
Niyo vile alikuwa na rais pamoja au kukumbuka rais akuje Western. Lakini sasa vile walikosana, rais akaona afanye kazi vizuri, wacha asonge kando. Sasa ndiye ameanza kumpika vita. Hiyo sio vizuri. Sasa bonus amekuletea tu kidogo ya shilingi 5,000. Kwa nini Gachagua kupikie vita?
Sasa huyo sio mtu mzuri, awachane na president afanye kazi yake, angoje 2030. Anataka kusimama kura asimame. Niyo maneno yake hiyo mbaya hiyo. Nilifikiri president alimtoa kwa kiti.
Mwaka jana punde baada ya uwanja wa michezo wa Muliro kuboreshwa katika muda mfupi wa miezi mitatu, mmoja wa watetezi wake wakuu, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, alilalamika ajabu na kuanza kutisha kujiondoa kwenye UDA. Kahiga alitoa kauli za uongo kuhusu Nyeri kuchangia kura nyingi kwenye kapu la urais wa Ruto kushinda Bungoma, kwa hivyo ilifaa zaidi kupewa uwanja wa michezo kwanza. Wakati huo Gachagua hakuwa amefutwa kazi ya naibu rais, alikuwa angalipo na wala hakumkomesha Kahiga. Mbona leo basi Gachagua akadai kuwapenda sana watu wa eneo hili la Magharibi? Mbona leo hii basi Gachagua akadai kuwapenda zaidi watu wa eneo hili la Magharibi, eti kwamba akifikiria anaweza kuwafanyia kazi nzuri zaidi kuliko zile kazi ambazo amezifanya Rais Ruto kufikia sasa? Tuseme Gachagua anajulikana kote nchini kuwa kiongozi mkabila. Hana nia njema zozote. Iwapo angekuwa mtu wa nia njema, angeshirikiana na Rais William Ruto kutimiza ahadi zote ambazo kwa pamoja waliwapa raia wa eneo la Magharibi.
Sisi lazima tungeangalia nyinyi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Yule ambaye alipanda atafanya nini? Si mlipanda? Si mliamuka mapema? Mkasema hamtaki kusikia mambo ya ile system na nini? Mkainvest, mkapanda, mkapalilia, mkaweka mbolea, mkamwagilia maji, wakati ya kuvuna ndio huu. Na itakuwa namna hiyo. Najua wengine wananikashifu ati mimi nasema ati wale walipanda wavune kwanza. Iko makosa? Iko makosa?
Ndiyo tunasema amekaribisha redio na kutokwa na maneno, bado hakuzungumza. Tutamsubiri Rais William Ruto aje azungumze, maana yeye ni kiongozi anayewatakia raia wa eneo hili mema. Wakulima wa kiwanda cha sukari cha Mumias bado wanaendelea kufurahia sugar bonus.
7,500. What balance is left of the nuclear? Are you halfway?
No. Remaining.